Habari za leo ndugu wa Tanzania. Huyu Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, nadhani tuendelee kumwombea. Neno hili nalisema mara kwa mara, ijapokuwa ni kweli watu wengine wamekata tamaa. Watanzania wamekata tamaa kwa mambo fulani fulani ambayo wanayaona. Kwa kweli tunahitaji kumwombea sana rais. Mimi nasema hivi kwa sababu gani? Mwanzoni kimsingi rais wetu huyu katikati hapa alionyesha kabisa nia njema, nia njema na kusudi jema kwa Watanzania alipotangaza zile 4R. Yawezekana wengine hamzikumbuki au labda mzifuatilia vizuri, lakini zile 4R kimsingi tulisema safi sana, huyu rais wetu anatupeleka pazuri. Tukumbushane hizi 4R. Ya kwanza ni reconciliation. Kiswahili chake ni maridhiano, na kimsingi alifanya hatua hii. Aliweza kukaa, kawaita baadhi ya vyama, viongozi wa vyama vya upinzani, wakakaa wakazungumza, wakawasiliana, waliweza kuwasiliana, then wakakaa wakazungumza. Sisi wa Tanzania na viongozi wa dini tulisema safi sana, huyu rais anakwenda kutupeleka pazuri. Lakini R ya pili aliyoitangaza ni resilience. Sasa resilience Kiswahili chake ni nini? Ni ustahimilivu. Lakini R ya tatu aliyoitangaza kwa Watanzania kwa nia njema kabisa huyu mama ni reform, ikimaanisha kwamba ni mabadiliko, reform. Lakini R ya nne ni rebuilding, ikimaanisha kujenga upya. Naona sasa nirudie kidogo katika kuzifafanua kwa undani kidogo. Maridhiano ni kitendo cha kufanya mapatano, kusameheana, na ndipo alipochukua hatua akawaita baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani vya siasa, wakazungumza, tuliona, tulipenda. Lakini pia ustahimilivu ni kitendo cha uweza kukabiliana na jambo. Ustahimilivu ni kitendo cha uwezo kukabiliana na jambo lolote katika maisha au katika habari za siasa anyway, lakini pasipo kumwaga damu. Ustahimilivu, hilo jambo lisilete madhara, hatimaye wewe uweze kupata unachokihitaji, uweze kupata mafanikio kwa njia moja au nyingine, lakini katika ustahimilivu, bila kuumizana, bila kumwaga damu. Unaona, unakabiliana na jambo hilo mpaka unafanikiwa. Aliweza kutangaza hilo jambo. Lakini jambo la tatu ni mabadiliko, ambayo ndio hiyo tunasema reform. Na R ya nne ambayo alisema mama ni rebuilding, ambayo ni kujenga upya. Kwa hiyo unaweza kuangalia kwamba huyu mama rais wetu alikuwa na mtazamo mzuri. Unajua tukifikia hapo tusiweze tusiingie katika habari za itikadi za kidini, itikadi za kisiasa, yani penye ukweli tuuseme kidogo kama ni ukweli. Na mtu anapofanya vizuri tukubali kwamba amefanya vizuri. Sasa hili jambo jamani, alikuwa zuri hili. Hizi 4R zilikuwa ni vitu vibaya, ewe Mtanzania. Hizi 4R, kusudi lake la kuunda hizi 4R zilikuwa ni jema kabisa, labda kwa mtu ambaye hakufuatilia au ana nia yake nyingine, lakini kusudi lake lilikuwa ni jema. Sasa katikati hapa baada ya kwamba ametangaza ni kama kulitokea tatizo fulani.
Ni kama kulitokea labda ni mshauri au washauri, kuna jopo la watu labda walikaa wakamweka kiti, wakamweka kitako, akasema mama, hivi vitu ukifanya hivi, ukifanya hivi hatari. Labda nasema labda ni mawazo yangu, usinihukumu kwa mawazo yangu. Nina uhuru wa kuzungumza. Nina uhuru wa kuzungumza nikiwa na tahadhari ya kwamba nisije nikavunja taratibu zingine ambazo ni za kisheria zaidi. Naona, lakini haki ya kuzungumza ninayo. Kwa hiyo mawazo ya huyu mama yalikuwa mazuri kabisa kwa mtu ambaye huna interest zingine. Lakini sasa katikati hapa, kama nilivyokwisha kusema, katikati hapa ikaonyesha kama vile sasa habari za mabadiliko, reform, kama vile sasa vimesahaulika, kama vile ziliwekwa hizi habari kwa kusahau, kama vile hazikukusudiwa kuwekwa au kutangazwa kwa Watanzania. Resilience, stahimilivu, ni kama vile sasa kilichoandikwa hakipo tena, yani kama vile kilisahaulikwa kuandikwa au kutangazwa kwa Watanzania. Kitu tulikuwa tunaona na tulifurahi tukasema, oh, safi sana. Kama kutakuwepo na hali ya ustahimilivu, kama kutakuwepo na hali ya kukubali mabadiliko. Unajua mabadiliko pia sio ya mchezo. Ni hali yoyote inayoweza kujitokeza ambayo hukuizoea. Yaani kukubali hali yoyote ndio maana ya mabadiliko. Kuwa tayari kukubali hali yoyote ambayo hukuizoea. Ni hali nzuri, lakini hukuizoea. Yaani mabadiliko ni hali yote yenye kuondoa katika mazoea. Yenye kuondoa katika mazoea miaka na miaka ulizoea hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa mabadiliko yanaingia. Unaona? Sasa utapaswa kukubaliana na mabadiliko. Ndio maana mabadiliko. Na ndio kitu ambacho mama alikisema mwenyewe kabisa. Reform, mabadiliko. Sasa unatangaza vitu vya namna hii kwa Watanzania wenzako, kwa vyama vya siasa na wasomi pia wenzako wanayaona, wanasema oh, safi sana. Alafu wanaanza kuyatendea nini? Wanaanza kuyatendea kazi. Wanaanza kuyatendea kazi. Sasa at the end of the day, kasi yao labda inakuwa kubwa, kasi yao inakuwa kubwa, unasema no. Tutajiuliza maswali mengi wa Tanzania. Hapo ndipo watumishi wa Mungu, mimi nasema mama tumuombee. Kusudi la mama alikuwa baya. Inawezekana kuna mshauri aliyejitokeza au kuna shetani aliyepita akamdanganya mama. Unaona? Ustahimilivu ni okay, nimeshasema sasa nisirudie. Lakini tunaelewa. Sasa baada ya hapo ni kama mambo haya hizi 4R. Ni kama kuna mtu alisema 4R hizi ni hapana, ni mbaya. Ni kama nasema ni kama. Sisemi kuna mtu. Nasema ni kama. Kwa sababu tunaona kwamba alivyokuwa amelenga mama sivyo. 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 Ustahimilivu sasa haupo. Badala yake ni vita. Ni vita. Jamani, tunaogopa sasa Watanzania, watumishi wa Mungu, tunaanza Mungu anatuonyesha vitu vya mbele. Na sisi tunaogopa pia. Mungu anapotuonyesha mambo kwamba taifa litafurugika, milipuko, kuna vurugu, kuna mtikisiko. Na sisi tunaogopa, pamoja na kwamba tunaonyeshwa na Mungu, tunaogopa. Kwa sababu sisi tuko ndani ya taifa hili hili, tunaogopa. Tunaogopa kwa sababu tunajua kwamba nyinyi wanasiasa, ikitokea likatokea la kutoka katika taifa, mkalichafua taifa, nyie ndio wenye kulichafua taifa, sio viongozi wa dini. Sio viongozi wa dini, nyie ndio mtakaolichafua taifa, wanasiasa. Kwa ikitokea likatokea la kutokea, tukachezea amani tu, tukachezea amani tu, tukasahau, mkasahau kwamba kuna wenzenu ambao waliitolea jasho wa Tanzania bila kumwaga damu. Leo hii tuna amani, tunakula, tunakunywa, alafu nyie mwanze kuvuruga kwa viashiria hivi, na nyie ndio mnaanzisha vurugu. Nyie wanasiasa, sio watu wengine.
Sasa tunachotaka kusema nini? Ikitokea kutokea, nyie hamta kuwepo. Nyie mtaruka.